Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo mwana wa pekee, E Bwana Mungu mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. E Mungu, umewakusanya mataifa mbalimbali katika kuungama jina lako. Uwajalie waliozaliwa upya katika kisima cha ubatizo wawe na umoja katika imani na matendo, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule wale wanafunzi wawili walisimulia yaliyowatukia njiani na jinsi walivyomtambua katika kumega mkate. Walipokuwa wakiongelea bado mambo hayo, Yesu mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, "Amani iwe nanyi." Kama mahangaiko na hofu yao, katika mahangaiko na hofu yao wakadhani wanaona mzimu. Akawaambia, "Mbona mnahangaika na kuona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ni mimi mwenyewe. Mniguse na kuona, kwa maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo." Baada ya maneno hayo, aliwaonesha mikono na miguu. Walishindwa bado kuamini kwa jinsi walivyofurahi na kushangaa. Basi akawaambia, "Mna chakula chochote hapa?" Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitoa akala mbele yao. Kisha akawaambia, "Hii ndiyo maana ya maneno yangu niliyowaambia nilipokaa bado nanyi, yaani lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika sheria ya Musa na manabii na Zaburi." Halafu akawafungulia akili wapate kuyafahamu maandiko. Akawaambia, "Ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka katika wafu, na kwa jina lake ihubiriwe toba na maondoleo ya dhambi kwa mataifa yote, kuanzia Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo. Injili ya Bwana. Tumsifu Nabii wetu Yesu Kristo. Basi wapendwa, leo tunamuona Yesu angali anadhihirisha ufufuko wake machoni pa mitume katika somo letu la Injili. Mitume wangali wana mahangaiko, wangali wana mashaka, wangali wana hofu na wasiwasi, na Yesu anawapata katika hali ya kuelezana matukio mbalimbali wanayoyapokea Kuhusiana na wale wamepata ujumbe ya kwamba Kristo amefufuka, wengine wameshuhudia. Jana tumeona wale wawili waliokuwa wakielekea Emau na jinsi Yesu aliweza kutembea nao na jinsi alivyowafungulia maandiko matakatifu na jinsi walivyomtambua katika kuumega mkate. Na ni katika ile hali wakaona ni vyema warudi na kuwapasha wenzao kwamba kwa kweli wamemuona Masia, wamemuona Kristo, wamemuona Bwana na ni kweli amefufuka. Na kufikia pale wakapata na wale pia wana habari za kueleza kuhusiana na matukio ya ufufuko. Na basi wanapoendelea na kushirikishana, Yesu anawatokea na anawaambia, anawapa zawadi ya amani. Na wanashangaa, ni watu wamefurahi, lakini ni watu wameshangaa. Mshangao pamoja na furaha. Yaani ni watu wanaonekana kana kwamba wamechanganyikiwa, lakini Yesu anawaambia kwamba mambo yote yalimpata kuhusu yale yaliyoandikwa katika maandiko matakatifu yapate kutimia, na lazima yangetimia kwa ajili ya kutangaza kwamba ni kazi ya Mungu inayofanyika. Na pale pale anawafungua akili zao wapate kuelewa neno, na katika kuelewa kwao anawapa kibarua kwamba lazima habari hizi zihubiriwe ulimwenguni kote kuanzia kule Yerusalemu. Kwamba anawaambia nyinyi ni mashahidi wa mambo haya, kwamba yale mliyoshuhudia enendeni mkayatangaze. Kama tumemuona Kristo mfufuka, na tuende tukamtangaze. Kando na maisha ya imani na swala la kumtangaza Kristo mfufuka, katika maisha yetu tunaweza kujipata katika hali hii ya mitume, hali ya mashaka, hali ya wasiwasi, hali ya mahangaiko, hali ya kutoelewa ni yapi yafanyike, ni yapi yasifanyike, hali ya kujipata kwamba kutokana na hali ninazozipitia nimejifungia ndani ya chumba fulani. Basi katika hii hali ndio Yesu anadhihirisha uwepo wake kati yetu, ndio Yesu anadhihirisha nguvu zake, ndio Yesu anadhihirisha kutupatia mwelekeo katika maisha, kwamba tusiangamie katika hofu, tusiangamie katika mahangaiko, lakini tumsikie Kristo anayetuletea zawadi ya amani, kama vile aliwapa mitume kutokana na tukio la ufufuko na kujitokeza kwake kati yao, na sisi anatupatia amani, na ili tuweze kutekeleza majukumu yetu na wajibu wetu wa kila siku. Hatuwezi kutekeleza bila hiyo amani. Na jinsi anavyowapa hawa mitume zawadi hii ya amani, tumwombeni atujalie amani katika mioyo yetu, atujalie amani katika makazi yetu, atujalie amani katika maeneo yetu ya kuabudu, atujalie amani katika maeneo yetu ya kufanyia kazi, na ili nasi tuweze kutembeza amani hii ya Bwana kila mahali na kwa kila mtu, na ili tuweze kushuhudia hii amani inayoletwa na Kristo mfufuka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Salimu ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uwe radhi kuipokea dhabihu hii tunayokutolea kwa furaha kwa ajili ya hao waliozaliwa upya na kwa ajili yetu tunaohitaji, tusaidie hima kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, e Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye ndiye mwana-kondoo wa kweli aliyeondoa dhambi za ulimwengu. Yeye ndiye aliyeangamiza mauti yetu kwa kufa kwake, na alitengeneza upya uzima kwa kufufuka kwake. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Pasaka ulimwengu mzima unashangilia, lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho: Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, na ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo baada ya kula, alitwaa kikombe na kukushukuru tena, na aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Martin na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na kwa kutii agizo la Mwokozi na tukifuata na mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Wapendwa, tazameni huyu ndiye mwana